Kada zote 26 ambazo zimesemwa, kila mtu kwa nafasi yake, huduma zitakuwa ni bora na malalamiko ya wananchi hayatakuwepo. Ninatambua ziko changamoto ambazo zinatupata sisi kama watumishi, na ziko changamoto zinazopata wananchi, na ziko changamoto zinazopata sekta kwa ujumla. Wananchi changamoto yao kubwa ni malalamiko. Sisi watumishi tuna changamoto zetu nyingi, nyingine amezitamka hapa mwenyekiti wenu. Wewe ni katibu wa RHMT au wa CHMT au tuseme wa hospitali fulani, nendeni mkafanye situation analysis. Tuna shida gani katika hii idara yetu? Ni mambo gani yanakwamisha utoaji wa huduma bora pamoja na vitu vingine? Halafu muje kuweza kuangalia kwamba je, tulioyapata wilaya hii, tuliyopata mkoa huu yako sawa? Tunapopata yako sawa, mnayoyaweza fanyeni kazi, na msioyaweza yaleteni juu kwetu tuyafanyie kazi.
Makatibu wa afya wanao jukumu kubwa la kuhakikisha wanasimamia kwa weledi watumishi wote ili waweze kutoa huduma stahiki zenye ubora na kwa wakati. Lakini pia kama tulivyosikia ni kwamba malalamiko kwa wananchi ni mengi, lakini sisi ndio tuna wajibu wa kushughulika na hayo malalamiko, kuweza kuyapatia ufumbuzi na ikiwezekana kuyaondoa kabisa.
Changamoto ambazo kimsingi kama kada imekuwa ikizikumba ni kimsingi sisi bado hatuna baraza la taaluma, pia tumeiwasilisha kwa mgeni rasmi, na lengo la baraza la taaluma ni kusimamia nidhamu, mienendo, maadili ya kitaaluma. Kwa hiyo tunategemea uwepo wa baraza hili itasaidia kuhakikisha kwamba kila katibu wa afya anatekeleza majukumu yake kulingana na sheria, kanuni, taratibu na miongozo mingine, pamoja na kada zingine wanazokutana nazo. Ila elimu na hamasa imeendelea kutolewa, na kimsingi wale wanaotekeleza majukumu yao ipasavyo za usimamizi na utawala wanasaidia kuondoa hiyo changamoto.
Ufunguzi wake ametupa maelekezo ya kwenda kutekeleza katika kazi zetu. Huduma bora linaanzia kuanzia mgonjwa au mteja anapofika hospitali, kuanzia getini, anavyopokelewa na mlinzi, anavyofika eneo la mapokezi, anavyoelekezwa huduma atakazozipata. Yeye kwanza ataeleza anataka huduma gani, atapokelewa na watu wa mapokezi, ataelekezwa huduma anazozipata. Kama ni kwenda kwa daktari ataenda, lakini muda anaotumia pale ndani ya hospitali, hilo pia ni jambo kubwa sana ambalo linakuja kwenye kuboresha huduma za Watanzania.